Mtakatifu ni kubwa mno. Sa prato prakaseva saraka prandus temakota prandus lika prandus kata sairamando. Mashtaka yamefutwa leo, mashtaka yako yamefutwa, umefutiwa deni, hauna deni tena. Yes. Ah. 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 Yes, Lord. Hatuna cha kumlipa Roho Mtakatifu kwa matendo makuu aliyotutendea. Walioko rohoni wanaelewa nini ninakisema. Walioko rohoni wanaelewa nini ninakisema. Uzuri wa Roho Mtakatifu ni wa ajabu mno kwenye hii madhabahu. Uzuri wa Roho Mtakatifu ni mzuri mno kwenye hii madhabahu. Ajabu mno, ajabu mno. Nashindwa kueleza. Itoshe kusema Roho Mtakatifu anatupenda. Roho Mtakatifu anatupenda. Roho Mtakatifu anatupenda. Roho Mtakatifu anakupenda. Roho Mtakatifu anakupenda. Yes. Yes, Lord Jesus. Ni wewe peke yako Bwana. Heshima hizi zirudi kwako Yesu. Kuna wakati mafundisho yetu si kitu mbele ya Roho Mtakatifu. Bila ambavyo mtu amepokea saizi mpaka unaogopa kuanza kualika nguvu iliyoko hapa. Mpaka unaogopa. Nguvu ya Roho Mtakatifu inaogopesha. Nguvu ya Roho Mtakatifu inaogopesha. Roho Mtakatifu ni mwanaume pekee anayetoa majibu on the spot, pale pale. Kuna watu wana majibu yao sasa. Kuna watu wana majibu yao sasa. Imekwisha. Nasikia hili neno linaandikwa kwa herufi kubwa na ninaliona kwenye ulimwengu wa roho. Imekwisha. Imekwisha, imekwisha, imekwisha. Kama ni magonjwa yamefutwa, kama ni mateso yamefutwa, kama ni kulia kumefutwa, kama arabranto kakaka, imekwisha, it is done. Bwana anakufanyia ushuhuda. Bwana anakufanyia ushuhuda. Bwana anakufanyia ushuhuda. Sikiliza. Wako watu, majira haya ya Februari yatakuwa ni majira ambayo hayatasahaulika kwenye maisha yao. Hayatasahaulika kwenye maisha yao. Mwezi huu wa pili utakuwa ni mwezi wa matokeo. Yesu. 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 Unajua nguvu iliyoko hapa? Unajua nguvu iliyoko hapa? Do you know the power? Unahisi nguvu iliyoko hapa? Unahisi nguvu iliyoko hapa? Saka mama. Huyu mama hapa. Jojo. Naona unafutiwa mauti. Roho ya mauti inafutwa kwako. Walitabiri mauti mwaka huu kwako. Hautakufa. Hautakufa. You will not die. You will not die. Ninaifuta hiyo roho ya mauti. Haitatokea kwako. Hautakufa, utaishi kwa jina la Yesu Kristo. Hautakufa. Mama, hautakufa. Sikiliza, hautakufa. Waliotabiri mauti kwako, hautakufa. Roho Mtakatifu amebeba majibu yako. Naonyeshwa kafara imetolewa kwa ajili ya wewe kuharibikiwa. Sikiliza, kwa nguvu uliyoipokea leo, baada ya Roho Mtakatifu kukufutia roho ya mauti, anakurudisha kwenye nafasi yako ya kumtumikia kama ilivyokuwa mwanzo. Ulikuwa unapenda sana kumtumikia Mungu, lakini kulikuwa na roho ya uzito ilikuwa inasababisha wakati mwingine usipende hata kwenda kanisani.
Sasa hakuna mtu atakayekuvuta tena. Roho Mtakatifu atakuamsha usiku, mchana, asubuhi. Utaomba, utaombea watoto wako, utaombea familia yako, wajukuu zako, na kila atakayesikia neno kutoka kwenye kinywa chako litakuwa limegongwa muhuri wa moto.
Napokea.
Sabra
Asante.
Manderebusa Sakata Liza, imekwisha mama, hautahukumiwa tena.
Amen.
Umehukumiwa kwa mabaya baada ya kutenda mema. Watu wengi wamekuwa wakikugeuka baada ya kuwatendea mema. Leo mema yote uliyoyatoa kwa ajili ya watu wengine yatalipwa. Bwana anakwenda kukulipia.
Amen.
Watu waelewi hapa. Nguvu iliyoko hapa leo imebeba majibu. Nguvu iliyoko hapa leo imebeba majibu ya mtu. Haijalishi walikufunga tangu kuzaliwa kwako, leo unafunguliwa. Leo unafunguliwa. Leo unafunguliwa. Minyororo inakatika. Mama, kuanzia leo hautarudi tena nyuma.
Amen.
Hautarudi tena nyuma.
Amen.
Fungu ulilolichagua ni sahihi. Bwana akakutendea na kuzidi.
Amen.
Mungu akubariki. Narudia kusema hautakufa. Narudia kusema hautakufa. Nafuta alama ya mauti iliyokuwa imewekwa kwenye paji lako la uso. Futika! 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 It is done in the mighty name of Jesus. Labda hii ndio ibada anayoitaka Roho Mtakatifu leo. Na mimi ni nani? Nikataa. Wewe mama hapo. Kaa pronto. Connect, connect, connect. Bado nguvu ya Roho Mtakatifu iko kubwa hapa. Naona kufutiwa deni la operation. Reprando. Hakuna operation tena. No operation. Sikiliza walio connected. Neno moja unapokea alafu biashara inaendelea. Mwambie Bwana akusaidie. Haya ni majira ya kuvuka. Sikataa. Sielewi. Nini kinaendelea?
Nilikuwa naenda kesho kufanya operation.
Eh?
Nilikuwa naenda kesho mimi operation ya kifua.
Operation ya nini?
Ya kifua.
Lini?
Makesho. Makofi yamesijaa.
It is done. It is done. It is done. Hakuna operation tena kwa jina la Yesu. Hakuna operation. Ninaifuta kwa damu ya mwana-kondoo. Ninafuta hiyo operation. Hebu sema tunaifuta leo. Tunaifuta leo. Tunaifuta leo. Can you imagine mpaka kashapangiwa tarehe? Ulikuwa umeniambia? Eh? Ulikuwa umeniambia hilo swala la operation?
Yeah.
Mungu yuko kazini. God is working this place. Mungu anafanya kwa ukubwa madhabahu. Kama Mungu akisema imekwisha, kama utaamua nenda mwenyewe, lakini imekwisha. Kale kuku na bata, hakuna magonjwa kwenye kifua chako tena. Imekwisha kwa damu ya Yesu Kristo. Mwamini Yesu tu. Mwamini Yesu. Ukimwamini Yesu ana kisu special kisicho na maumivu. Operation imeshafanyika, imekwisha, kifua chake hakita. Ngoja amke tumuulize. Si atakuwa anayasikia maumivu? Ngoja tumuulize kama anayasikia. Kuna watu wanahudumiwa sahihi. Haya ni majira sahihi ya Mungu sana kufanya kazi. Kuna Viwango vinatolewa leo. Mungu anaachilia viwango. Kuna watu leo wanaenda viwango. Mungu anaachilia viwango. Mungu anaachilia viwango. Kuna viwango nataka kwenda leo. Connect. Connect na hii nguvu. Kuna viwango unaenda leo. Kuna viwango unaenda. Mungu wetu anachokitaka ni imani ili atutendee miujiza. Mashtaka yamefutwa leo. Roho Mtakatifu na malaika zake wamebeba majibu ya kila mmoja mchana wa leo. Wamebeba majibu ya kila mmoja mchana wa leo. Wamebeba majibu ya kila mmoja mchana wa leo.